Diamond hana tatizo lolote na Nandy ni maneno ya Baba Levo au tunasema mfanyakazi wa Diamond Platnumz, ambapo Baba Levo amefunga kwamba Diamond Platnumz hana tatizo lolote na Official Nandy licha ya Wasafi Festival na Nandy Festival zote kuwepo. Hii imekuja baada ya Nandy kuweza kutambulisha au kuzindua Nandy Festival ambayo kwa sasa itaanzia mkoa wa Kigoma, huku baada ya siku mbili au tatu Diamond Platnumz naye kuweza kuzindua Wasafi Festival 2024, ambapo wengi wamekuja na maswali tofauti tofauti kwamba enda au Nandy na Diamond Platnumz wana matatizo, ambapo Baba Levo ameweka sawa kwamba hawana tatizo lolote, ni matamasha mawili tofauti, huku Baba Levo akiweza kukazia msumari kwa kudai kwamba kama show hizo zitafanyika kwa siku moja, basi wasanii watachagua ni wapi kwa kwenda, na kama show itaweza kufanyika ya mmoja wapo, basi wasanii wataenda upande mmoja. Yani kwa mfano kama Diamond Platnumz atakuwa na show na Nandy hana show, basi wasanii wataenda upande wa Wasafi Festival, na kama Nandy atakuwa na show na Wasafi Festival haifanyiki siku hiyo, basi wasanii wote wataenda kumuunga mkono Nandy. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kunyosha maelezo yao Baba Levo, ambapo Baba Levo alikuwepo kwenye uzinduzi wa matamasha yote mawili. Alianza kwenye uzinduzi wa Nandy Festival ambapo aliweza kuzindua naye alikuwepo, lakini pia akahudhuria kwa bosi wake Diamond Platnumz uzinduzi wa Wasafi Festival, ambapo amedai kwamba yeye hana tatizo na mtu yote na wala Nandy na Diamond Platnumz hawana tatizo lolote, ila ni matamasha mawili tofauti na biashara ni mbili tofauti, wala hakuna chochote, hamna cha kushindana wala cha kufanya nini. Hii ilikuja baada ya watu kuweka taharuki kwamba huenda Diamond anataka kumzibia nafasi au anataka kumzibia biashara Nandy asiweze kufanya biashara yake ya matamasha ambayo amepanga kuifanya hapa Tanzania, Nandy Festival. Ndipo ambapo Baba Levo ameweza kujitokeza kuweza kutoa ufafanuzi kile ambacho kipo kwamba hawana shida, hata wasanii kutokea WCB Wasafi watahusika kwenye Nandy Festival ambayo inaweza kugharimu mamilioni ya pesa. Endelea kufuatilia uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka.